Jumanne hii ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2020, Harmonize amezungumza na waandishi wa habari, mkutano ambao umefanyika katika ofisi zake ama tuseme headquarters, makao makuu ya lebo yake Konde Worldwide Music, Konde Gang, sio? Na katika mkutano huu aliongozana na tuwaite maafisa hawa kutoka EFM au na TVE, akiwemo B Dozen, akiwemo Sebo pia ambaye ni mtu mkubwa sana pale, lakini pia mkurugenzi CEO founder wa kampuni hizo alikuwepo pia Majei. Na kikubwa ambacho Harmonize aliitisha mkutano huu ni kutangaza kile ambacho anakiita ni Harmonize Carnival. Hili ni tamasha ambalo litafanyika tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu katika uwanja wa Uhuru. Na hili litakuwa ni tamasha kubwa litakalofanyika kwa siku tatu mfululizo na litahusisha wasanii wakubwa ndani na nje. Hebu msikie hapa Harmonize akielezea tamasha hilo litakuwaje.
Hii ni ndoto yangu kufanya tamasha la aina hiyo, na leo nina furaha kuambia kwamba inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ifikapo tarehe 28 mwezi wa 11 tutakuwa na tamasha ambalo linaitwa Harmonize Carnival, litafanyika Uhuru Stadium. Mabibi na mabwana, makofi kidogo tafadhali. So tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu tamasha litafanyika Uhuru Stadium tarehe 28 hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa nini Harmonize Carnival? Carnival ni kind of tamasha ambalo halijawahi kufanyika Tanzania au East Africa. Ni tofauti kidogo. Kunakuwa kufanyika matamasha aina tofauti tofauti, lakini Carnival haijawahi kufanyika. Carnival ni kind of different vibe ambayo tamasha ambalo linaweza ikachukua 3 days. Yaani sio tu show ya kufanya siku moja tumemaliza, no. Itakuwa ni 3 days. Pia nimepata inspiration ya kufanya hii tamasha kwa sababu wakati nafanya albamu yangu, last album yangu Afro East, wasanii wote ambao nimewashirikisha tulikubaliana kwamba watakuwepo katika uzinduzi wa Afro East. So nina furaha kuwatangazia kwamba wasanii wote ambao umewasikia kwenye Afro East album nimeshirikiana nao, panapo majaliwa inshallah tutakuwa nao katika Harmonize Carnival tarehe 28 mwezi wa 11 pale Uhuru Stadium.
Msikilize pia hapa B Dozen akiongelea.
Na jambo ambalo Harmonize alituambia mwanzoni, kwanza mimi nilishtuka, sababu hili sio tamasha kama anavyosema Sebo, ni carnival. Utofauti ni mkubwa sana, matamasha tumezoea kuyaona. So carnival ambayo itaenda siku tatu mfululizo kwangu itakuwa ni kazi ngumu sana, lakini kwa sababu nina experience ya muda mrefu ya kufanya hizi shughuli na timu ambayo tunayo pale, nafikiri tutafanya jambo ambalo ni bora zaidi kuweza kuinua sanaa yetu hapa nchini. Siku zote tunatafuta namna ambavyo tunaweza tukatoa nafasi kwa mashabiki, kwa artist kuweza kufurahia lile jukwaa, mashabiki pia kufurahia kile ambacho kinaendelea pale. Nafikiri Harmonize ametuletea jambo la msingi sana, na sisi kama TVE pamoja na EFM tunafurahi kuwa kama partners ambao tutafanya kazi pamoja kwenye hili ambalo litafanyika tarehe 28 ya mwezi wa 11.
Kwa hiyo umegundua kitu kwamba hiki ni kitu kikubwa sana, ni tamasha kubwa sana Harmonize, ambalo ni kwa ushirikiano wa Harmonize pamoja na E, brand ya E, TVE pamoja na EFM, ambayo itafanyika Novemba 28 Uhuru Stadium. Ni kitu kikubwa sana, ni tangazo kubwa sana kiukweli, hasa kwa kuzingatia kwamba hiki ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika mfumo mkubwa kama huu kwa hapa Tanzania. Kitu kama hiki nimekiona zaidi kikifanyika katika Sauti za Busara, lakini zenyewe za Busara zinakuwa ndefu zaidi, kwamba kunakuwa kuna siku kadhaa za tamasha ambapo wasanii mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wanakwenda kuperform. Of course, Sauti za Busara ni kubwa zaidi, lakini kwa tamasha la aina hii kidogo mfumo ni kama huo. Na tunaweza kusema kwamba mfumo huu pia ni sawasawa na ule ambao unatumika katika tamasha la kila mwaka la Marekani la Coachella, ambalo huwa linafanyika kwa siku tatu mfululizo, kwamba siku moja kuna wasanii fulani, siku ya pili kuna wasanii fulani, siku ya tatu kuna wasanii fulani. Kwa hiyo naye vile vile atafanya hivi kwa siku tatu mfululizo, kuwapa nafasi wasanii wengi zaidi kuweza kutumbuiza. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa. Kwanza kikubwa wanasema kwamba wao watawapa option wasanii wenyewe kujipendekeza kama wangependa kutumbuiza katika tamasha hilo, lakini vile vile kutaja kiwango cha fedha ambacho wanakihitaji. Okay, hilo moja. Lakini kingine ni kwamba Majay amesema kwa upande wa sound itakuwepo sound kubwa sana. So far tayari wana sound kubwa mno, lakini vile vile amesema atasafiri kwa ajili ya kwenda kuongeza zaidi sound, kwa sababu kiukweli ni kitu ambacho wamekipania kufanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni ushirikiano. Ukiangalia hata jina lenyewe ni brand ya Harmonize, kwa sababu Harmonize ilikuwa ni tamasha ambalo amewahi kufanya huko nyuma pia, au sio? Amewahi kufanya hivi Mtwara Harmonize, unakumbuka ilivyokuwa. Kwa hiyo ile Harmonize ni brand ambayo sasa imebadilika, imekuwa ni Harmonize Carnival ambayo inahusisha wasanii wengine pia wa ndani na nje ya nchi, kwa maana ya festival ya siku tatu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kimepanuka, na hivyo ni ushirikiano kati ya Harmonize na media ya TVE. Msimamizi mkuu kabisa wa kila kitu kitakachoenda hapa, kwa maana hiyo tamasha lenyewe, ni Dazan. Dazan tunamfahamu, ana experience kubwa sana kwa upande wa matamasha. Ameipata hii experience kupitia Clouds Media Group, kwa sababu kwa miaka mingi sana yeye ndo ambaye alikuwa anasimamia kitengo cha wasanii, nani atumbuize na vitu kama hivyo na mipango mingine katika matamasha ya Fiesta. Kwa hiyo amekuja na uzoefu mkubwa sana upande huo pia. Kwa hiyo nimezungumza Harmonize kama brand, alafu upande wa Dazan kama mtu ambaye anajua namna ya cooperate matamasha haya, lakini pia media kwa maana ya promotion na vitu kama hivyo, EFM itasimamia upande huo. Unaona kabisa kwamba Harmonize anaelekea upande gani. Yupo katika sehemu ambayo hataki kuwa tu msanii kama wasanii wengine walivyo wengi. Anataka kuwa mogu pia, anataka kuwa mfanyabiashara pia kwa kufanya matamasha na kufanya biashara. Kwa sababu yeye hana media, ameamua ashirikiane na TVE ambayo pamoja na kwamba wamekuwa wakiandaa matamasha mbalimbali hapa nchini, lakini yao yako tofauti kwa sababu mengi yanakuwa ni ya watu wa kawaida, kwa sababu kiingilio kinakuwa bure pia. Kwa hiyo wanakuwa hawaipati ile cream ya performance kali za wasanii mbalimbali na nini. Unaona wanakuwa na wasanii wa singeli na wasanii wengine wachache, lakini wameingia katika kushirikiana na Harmonize kwa maana ya kwamba sasa wanaingia katika kutengeneza ile premium concert ama premium festival, kwa maana ya kuwa na wasanii wengine ambao mpaka wasanii wa nje. Na mind you ni kwamba Majay experience yake ni kubwa sana kwa upande huo pia. Ameshawahi kufanya kazi na wasanii wa nje pia kupitia makampuni yake ya nyuma kama Entertainment Masters huko nyuma. Wamewahi kufanya matamasha makubwa walipokuwa Magic FM, zile Likizo Time na nini. Kwa hiyo Majay ni mbobezi sana wa matamasha haya. Kwa hiyo moja kwa moja matamasha kama Fiesta pamoja na tamasha la Wasafi Festival ambayo ndio matamasha makubwa kwa sasa yamepata mwenzao ambaye watakuwa wanaongozana naye, au sio? Kwa sababu ya ukubwa huu. Sema hili la Carnival linabadilika kidogo, linakuwa la katika mkoa mmoja lakini kwa siku tatu. Matamasha haya mengine Wasafi Festival pamoja na Fiesta ni kwamba yanakuwa yanafanyika kwa siku moja katika mkoa fulani. Wao wameamua kuja na hili ambayo yanafanyika Dar es Salaam lakini kwa siku tatu mfululizo. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti, lakini ni kwamba tamasha hili linakuja kuwa mpinzani wa matamasha haya makubwa ambayo yapo kwa kipindi kirefu, kwa maana ya Wasafi Festival pamoja na Fiesta ambalo ndio tamasha kongwe zaidi. Na kingine hapa sasa, unaona hii ilivyo ni kwamba B Dozen ametoka Clouds FM, Clouds Media ambayo ameitumikia kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo analeta ubobezi, analeta uzoefu alioupata kwa kufanya kazi na Clouds Media Group na vile vile kusimamia tamasha la Fiesta. Analileta uzoefu huo, anauleta katika tamasha hili la Harmonize Carnival. Maana yake ni kwamba ni threat kwa Fiesta kwamba linakuja tamasha ambalo sasa litasimamiwa na mtu ambaye wanamfahamu vizuri, wanamfahamu uwezo wake, ana connection na kila msanii mkubwa hapa nyumbani na amebobea katika kuandaa kitu kama hiki. Kwa hiyo unaona hiyo collabo ambayo ama hiyo contribution, huo mchango ambao anaupeleka katika Carnival, hili tamasha la Harmonize Carnival. Kwa hiyo kwa maana hiyo tayari hapa Fiesta wamepata mpinzani ambaye anaongozwa na mtu ambaye wanamfahamu vizuri na aliyekuwa akifanya nao kazi, kwa maana ya B Dozen. Na hiyo inafanya hili tamasha lisiwe la kuchukulia poa. Kwa upande wa Harmonize tunafahamu kinachoendelea kati yake na WCB. Tunafahamu kwamba naye na timu yake kubwa ambayo inaelekea kuwa na nguvu kubwa sana sasa hivi mtandaoni. Mashabiki wa Konde Gang wengi wana nguvu pia na wao, ambayo inazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo Hamo yeye kwa upande wake ni kwamba tayari kwa kumchukua Dazan kushirikiana na EFM ni threat pia kwa Wasafi Festival, tamasha ambalo limezalishwa na aliyekuwa bosi wake, mentor wake, mwalimu wake aliyemtoa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba Harmonize anasimama katikati, huku kulia kuna Wasafi Festival, huku kushoto kuna Fiesta. Lakini yeye vile vile ameweza kupata nguvu kutoka kwa wabobezi wa hizi mambo, kwa maana ya media akiwa na Majay, yeye yuko vizuri katika kwa maana ya promotion, kuandaa matamasha, sound na vitu kama hivyo. Lakini vile vile Dazan ambaye ndio atakuwa coordinator, ambaye amepata uzoefu mkubwa akiwa Clouds kupitia tamasha la Fiesta. Kwa hiyo Harmonize anakaa katikati, anatengeneza ukubwa wake kwa kushirikiana na wakubwa wenzake kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu ameongeza addition, na maana kwa sababu ameongeza kitu, kwa sababu hapa anachangamsha industry, lakini vile vile kuna ajira nyingi sana zinazalishwa hapa, na vile vile kuwapa fursa wasanii wengine. Wamesema, sijui kama watakuwa hivyo kweli, kwamba msanii mwenyewe apendekeze kama atapenda kuperform katika tamasha hili na ataje kiwango ambacho anakihitaji. Kama sijui kama wataendana na takwa la kila msanii, huyu anataka milioni 10, wanataka milioni 5, kutegemea na mtu mwenyewe anavyojivalue. Sijui wataendana vipi na hilo, lakini naamini kwamba watapata sponsors wengi wakubwa, kwa sababu hili ni tamasha ambalo linaonesha dalili kwamba litakuja kufanya vizuri kwa sababu ya muunganiko wa hizi power tatu zilizoungana kufanya kitu kikubwa, kwa maana ya Majay akiwa na TVE na EFM, na Dazan ambaye ana uzoefu wa matamasha kupitia Clouds na Fiesta, lakini pia Harmonize ambaye yeye ni mwanamuziki ambaye anajenga influence kubwa zaidi, anakuwa anajitengeneza kuwa mfanyabiashara mkubwa, ana endorsement mbili tatu, bila shaka wadhamini ama makampuni ambayo anafanya nao kazi kama CRDB au Sayona hawatasita kumsupport katika hili, kwa sababu watapata mileage. Vinywaji kwa upande wa Sayona watauza sana, lakini pia benki itapata wateja wapya na kupata platform ya kutangaza bidhaa zao. Kwa hiyo Harmonize anakuwa anasimama katikati ya Clouds Media na Fiesta, kuna Wasafi Festival na Wasafi Media. Kwa hiyo tunasubiri tuone tamasha hili litakuwaje. Wametangaza mapema, bila shaka kwa miezi mitatu hii watakuwa wakipiga promo, wakiandaa mashabiki kitu gani ambacho kitakuja. Watakuwa wanatangaza wasanii ambao wataperform. Kwa upande wa Coachella huwa wanatangaza wasanii mapema sana. Sijui wao watakuwa na mfumo gani na wasanii hao wa nje watakaoletwa hapa ni kina nani. Kwa hiyo excitement itaanza mapema na matarajio ni mengi sana kuweza kujua tamasha la aina hiyo kwa siku tatu linakuwaje, wanaliarrange vipi. Kwa kweli ni kitu ambacho tunakisubiria kwa hamu tuweze kujua kitakavyofanyika. Lakini so far so good, ni kitu kizuri kwa maana kuwa na tamasha jingine kubwa ambalo linahusisha watu wengi na kuleta burudani ya muziki hapa nyumbani na kutengeneza industry na kuipa nguvu zaidi industry. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.